Kuna tukiendelea na aina ama vitendo vya udhalilishaji mtandaoni, kuna kudhihaki pamoja na dhihaka. Kama unakumbuka wiki za nyuma zilizopita, wiki mbili mpaka moja na nusu hivi iliyopita, kuna yule mama ambaye mume wake alipata ajali kwa kuliwa na mamba. Sasa ile video ilikwenda mbali sana, ikawa mpaka watu wa TikTok wanaifanyia challenge. Unajua TikTok kuna watu ambao tuseme kwamba sijui wapo na akili gani.
Kuna
Sasa ile video waliitumia katika kuifanyia challenge kwamba wanaitumia ile video ili kupata viewers. Ina maana wanafanya dhihaka, wanamdhihaki ule mama kutokana na ile sauti yake ambayo anaitoa.
Ameweza kuoga na alikuwa anataka kumalizia kuoga. Ina maana alikuwa amejichumaa, kaanza kujimwagia maji. Nilisikia pa akafanya ndo safari ya mume wangu akaelekea.
Sasa ule ni moja kati ya njia ya udhalilishaji wa kimtandao kwamba hawakupaswa kufanya vile, na mama ana uwezo wa kuchukua hatua yoyote kwa wale wote ambao walifanya hivyo.